Naam, ni matumaini yangu buheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV popote pale ulipo, karibu katika uchambuzi wa habari za magazeti leo ikiwa ni Aprili 21 mwaka 2020, tuweze kusomea tu vichwa vya magazeti vilivyopewa kipaumbele leo, lakini pia nitakuwa na magazeti mbalimbali yakiwemo michezo na mengineyo mengi. Kubwa zaidi ni kama bado huja subscribe kwenye chaneli yetu, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kugusa kialama cha kikengele. Hii ni kumaanisha kwamba utakaa karibu na sisi vyema kabisa. Basi miongoni mwa magazeti ambayo nitakuwa nayo siku ya leo kwa upande wa habari za michezo, magazeti ya michezo ni Mwanaspoti, lakini pia nitakuwa na gazeti la Tanzania Daima kwa upande wa michezo pia, lakini pia Tanzania Daima gazeti nitakuwa nalo, Uhuru, Majira, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mtanzania Jumanne, lakini pia gazeti la Habari Leo. Kwa hiyo nitaweza kukusomea habari ambazo zimepewa kipaumbele ama vichwa vya magazeti ambazo habari zake zimepewa kipaumbele. Basi na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwanaspoti kwenye peji za mbele, habari iliyopewa kipaumbele inasema ni Nyoni na Yondani tu. Msikie mwanariadha tajiri Bongo. Habari hii utaikuta kwenye gazeti hili kwenye ukurasa wa pili kabisa pale. Nunua nakala yako ya Mwanaspoti ili uweze kusoma habari nyingi, lakini pia habari nyingine inasema usajili wake ni hatari, Simba Yanga kuvunja benki, wakala afunguka, klabu yataka milioni 240. Sasa ni kwa mchezaji gani hatari? Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele inasema huzuni, safari ya mwisho ya Mwamwaja. Aha, ndani Yanga yaivua Simba ubingwa. Habari hii utaipata kupitia ukurasa wa 3. Lakini Mwakalebela atampiga KO Haji Manara. Haya bwana, lakini habari iliyopewa kipaumbele inasema Nyoni ni Nyoni na Yondani tu, lakini pia usajili wake Simba, Yanga kuvunja benki, kuvunja nadhani Mwamnyeto kuvunja benki. Lakini habari nyingine inasema Sancho Man United siri nzito. Haya bwana, nunua nakala yako hii ili uweze kusoma habari nyingi zaidi kupitia gazeti la Mwanaspoti. Lakini kurasa za nyuma kwenye gazeti la Mwanaspoti, tetesi za mastaa wa juu na kwamba Arsenal yamtoa kafara Lacazette kwa Tom Partey. Piga panga ni kwamba Zidane kupiga chini mastaa kibao Bernabeu. Basi ni Mwanaspoti hiyo, kinunua utasoma habari nyinginezo nyingi zaidi. Gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele inasema Mwamwaja afariki dunia, wadau wamlilia. Gadiel Michael naye afiwa na baba yake. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kumbe jina la Kundambili Yanga lilitolewa na Pondamali. Habari hii utaikuta kwenye ukurasa wa 6 nadhani wa 6. Haya bwana, kwa upande wa magazeti ya michezo naweza nikasema sina mengineyo leo, lakini nikitazama kwa magazeti mengine, nikianza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari ambazo zimepewa kipaumbele nasema corona yatinga mikoa 17 bara, yumo mbunge mmoja, idadi ya wagonjwa sasa yafikia 254. Habari nyingine inasema kifo cha mchungaji Rwakatare cha tikisa pigo kwa kanisa lake, bunge JPM amlilia. Habari hii ipo ukurasa wa 5, soma zaidi. Lakini habari nyingine inasema mbunge aibana serikali ujenzi wa bwawa Morogoro. Habari hii utaikuta ukurasa wa 19. Lakini habari nyingine inasema wanaojifanya TAKUKURU waonywa. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Abiria wa bodaboda wagoma kuvaa kofia ngumu. Sawa. Habari hii ipo ukurasa wa 2 pia.
Lakini Mchina alipishwa faini kwa kugoma kunawa mikono. Mchina alipishwa faini kwa kugoma kunawa mikono. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Lakini corona yafungia mwandishi Tanzania, yamfungia mwandishi Tanzania Daima. Lakini pia wataalam wahofia njaa. Mwamwaja afariki dunia. Ni habari hizo kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Napotazama gazeti la Uhuru, ukweli daima, gazeti hili habari iliyopewa kipaumbele inasema mbunge akutwa na corona, lakini wanafunzi msingi sekondari kusoma kupitia runinga. Sawa. Serikali yatoa ahueni barakoa. Mstuko mkubwa kifo cha Dr. Rwakatare. Sawa. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele inasema Magufuli, Spika Ndugai, CCM wamlilia. Bodi ligi kuu yatoa ufafanuzi. Sancho anukia kutua Man United. Haya bwana, sawa. Gazeti la Uhuru hilo. Lakini pia nikitazama gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari ambazo zimepewa kipaumbele inasema Rwakatare kuzaliwa mwaka 1950, kufariki mwaka 2020. Kifo chake cha liza wengi. Rais Magufuli asema alikuwa mwenye upendo asiye na majivuno. Spika Ndugai wa bunge CCM wamlilia. Mbunge apatikana na korona, wagonjwa wafikia 254. Da waitikia wito uvaaji barakoa. Bila barakoa hakuna kuingia uhamiaji. Sawa. Habari nyingine inasema mapito ya sheria ya utatuzi migogoro ya ardhi yakabidhiwa. Sawa. Unaona nakala yako hii gazeti la Majira leo ili uweze kusoma habari nyinginezo nyingi zaidi. Gazeti la Mwananchi, habari ambazo zimepewa kipaumbele kubwa inasema mshike mshike bungeni sakata la corona. Abdul Wakil astaafu, Salim Amur aibuka. Ukurasa wa 7 habari hii utaipata zaidi. Lakini simulizi askari watatu waliokufa baada ya gari kutumbukia baharini. Habari hii utaikuta ukurasa wa 3. Burudani na michezo pia gazeti hili nalo. Lakini pia habari nyingine nasema mchungaji Gertrude Rwakatare buriani tena huyo. Habari hii soma zaidi kupitia gazeti lako la Mwananchi. Sawa. Gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, habari ambazo zimepewa kipaumbele nasema corona yaingia bungeni rasmi, wa kwanza athibitishwa. Da barakoa zavaliwa kila kona, wagonjwa wapya nchini wafikia 84. Habari hii ukiendelea kuisoma utaipata ukurasa wa 2 na wa 8 kule. Sawa. JPM wabunge wamlilia mchungaji Mama Rwakatare, Dr. Reginald Mengi mfano wa kuigwa. Wauawa na wananchi tuhuma kubaka kudhalilisha wanaume. Haya bwana, gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mtanzania Jumanne, habari iliyopewa kipaumbele inasema Rostam tahadhari kabla ya athari. Ndio. Visa vya milioni 500 Zanzibar. Corona sasa yatua bungeni, mbunge augua. Idadi ya wagonjwa nchini yafikia 254, watatu wapoteza maisha. Habari hii utaikuta ukurasa wa 4. Sababu kifo cha mchungaji Rwakatare, Rais Magufuli amlilia bungeni, bunge la airishwa kwa maombolezo, ukurasa wa 3. Habari hii utaipata zaidi. Lakini vigogo Halotel waendelea kusota rumande namna hiyo. Habari nyingine sema corona inaua, chukua tahadhari. Gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Habari Leo, habari ambazo zimepewa kipaumbele inasema corona yazidi kusambaa nchini Tanzania, kuilisha Afrika Mashariki. Jinsi ya kujikinga na corona ipo hivyo. Lakini Majaliwa kuongoza ibada kubwa ya kitaifa kesho.
Habari hii utaikuta ukurasa wa pili. Sawa sawa. Kwa upande wa michezo, gazeti la Habari Leo ni kwamba Gor Mahia kunyimwa ubingwa Kenya. Haya bwana, sawa. Bwana, ni kukumbushe tu hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Media. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi, huenda ikawa kupitia channel yetu hii, na kuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini turn on notification. Kumbuka leo nilikuwa na gazeti la Habari Leo, lakini pia gazeti la Mtanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru, gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, gazeti la Tanzania Daima pia michezo, gazeti la Mwanaspoti, na kuweza kukamilisha magazeti hayo na kusoma vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele siku ya leo. Basi mimi niseme sina la ziada kutoka hapa Talent Online TV, nikutakie utazamaji